Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, tunawaomba wale watakaoangalia video yetu hii Bilal Online TV wasiache kulike, kucomment, kusubscribe na pia kushare kwa watu wengine. Ama ba'du, ndugu zangu, YouTube yetu, video yetu iliyopita tulizungumzia mambo makubwa, ingawa tulizungumzia hasa hasa tulitaka upande wa mashehe wasaidie jambo hili, wasaidie. Sasa Uislamu wametawanyika, wameparaganyika, bana, wamesambaa, hapana mahali ambapo palipowashika wakawa wote wako pamoja. Makundi yamekuwa mengi katika Uislamu, makundi yamekuwa mengi, na wale wanaofanya juhudi kuwaita wenzao kukaa nao pamoja, kufanya fikra juu ya hii dini, wale pia wanaitwa kwamba wao ni makafiri. Na jana wiki ile nini YouTube yetu tulizungumza na mashehe hasa kuwafahamisha wawaeleze watu wao ukweli. Kwa nini tunasema hivi? Na tunatoa indhari pia, kwa sababu hata namna ya ufundishaji sasa, wanafunzi watu wa Uislamu unafundishwa sivyo. Uislamu unafundishwa sivyo alivyofundisha Mtume Uislamu, wakauelewa masahaba na wanavyofundisha mashehe wa leo tofauti. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliwafundisha watu wamjue Mungu, waweze kumtumikia Mwenyezi Mungu, wamjue Mtume, waweze kumwamini na waweze kumtia ndani ya maisha yao Mtume. Hivi ndio alivyofundishwa. Lakini sasa mashehe wanatafuta wingi, awe na watu wengi. Kwa kuwa yeye anataka awe na watu wengi, akiwa na wachache hariziki. Kwa hivyo lazima afanye mambo ya kufanya nini? Ya kuwavuta watu wengi, wavutwe katika upande wake. Kwa hivyo wakishafika watu katika upande wake, anachowafundisha yeye, anawafundisha namna ya kufanya taa kwake. Jambo akilisema yeye, basi na wenzake na talimizi wake wote walifuata, lende hivyo hivyo, hata kama sivyo. Sasa hii imeleta matatizo makubwa. Watu sasa hawafundishwi. Lakini Mtume alivyotaka, alitaka Mtume mambo mawili. Alitaka la kwanza aabudiwe Mwenyezi Mungu, aaminiwe Mwenyezi Mungu, afuatwe Mwenyezi Mungu, yani kupitia kitabu chake Qur'an, na vile vile watu wafanye taa kwa watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndio ilivyotakiwa, atiiwe Mwenyezi Mungu na mtume wake, na ifuatwe nyumba ya Mtume. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyosema huko nyuma, na hii YouTube yetu ya pili tunasema vile vile kwamba watu wanatakiwa wafuate kitabu. Ndio maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimekuachieni kitabu na nimekuachieni watu wa nyumba yangu. Tena kama mtawasikiliza hawa, kama mtafuata vitu hivi, hamtopotea milele. Kwa hivyo ilitakiwa mashehe wote wanaofundisha duniani, la kwanza wawafahamishe watu wafuate kitabu, lakini la pili waongozeke, waongozwe na watu wa nyumba ya Mtume. Hili ndio ilitakiwa iwe hivyo, lakini leo kila shekhe anatafuta wingi. Kwa hivyo mashehe wamekuwa sasa hivi kama watu wa comment, watu wa kuchekesha chekesha tu. Kila hata wakizungumza mambo ya hatari, hata wakizungumza, lakini wanataka wawafurahishe wale walikuwa wale wanafunzi wao, wale wafuasi wao. Sasa hivi hakuna wafuasi wa Mtume. Kama ingekuwa wapo wafuasi wa Mtume, wengehuzunika sana kwa kusikia kwamba Ali kauliwa, Hassan kauliwa, nani Hussein kauliwa, na wengine wameuliwa. Na sababu ya kuuliwa ni moja tu. Wote wameuliwa kwa sababu moja tu, kwa sababu walifuata maagizo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Taraktu fikum thakalaini, nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Kwa hivyo sasa watu wanafanya kazi hiyo, na wanafunzi na watu mbalimbali, kila mmoja ana shekhe wake sasa, wala hafikiri kule kwa Mtume, wala hafikiri kwa Qur'an. Shekhe hata akieleza sio, hata akieleza maovu, lakini watu wanacheka na wanasema kasema sawa sawa. Kasema sawa sawa. Bwana, mnajua nyinyi mashia wanasema Omar alikuwa msenge, Omar alikuwa msenge. Mashia wanasema hivyo, na wao wanafikirishwa hivyo, na wao wanasema hivyo hivyo, maana yake kasema shekhe wao, kasema, wala hawamuulizi shekhe, hebu basi tueleze shekhe gani alisema hivi, mambo haya wao umeyakutia wapi?
Umeyakutia wapi? Je, kama haya, kama yuko mmoja akasema hivyo, sasa ndio imewashika mashia wote? Leo tukitizama hata katika hao dini Sunni wal Jamaa, Sunni wal Jamaa, hakuna wanaofanya kaumu Luti Sunni wal Jamaa, hakuna. Mbona mashia waseme Sunni wal Jamaa wanafanya kaumu Luti? Wako watu waliochagua wenyewe bwana, wako watu wamechagua wenyewe, lakini ndani ya hiyo Sunni wal Jamaa wako watu wanajua kwamba hii ni laana, wanajua. Sasa uwezi wewe ukasema kwa sababu yuko pengine katika shekhe, wa Sunni wal Jamaa anaweza kuwapatikana mmoja anafanya kaumu Luti, tena kwa kujulikana kabisa, sio siri. Lakini je, huyu sasa ndio itakuwa sababu ya kusema Sunni wal Jamaa wanalawitiana? Hakuna kitu kama hichi, hakuna. Lakini kwa sababu wanafunzi, washabiki, wote wanafuata mkondo vile walivyofundishwa kwamba wao sasa watii mashekhe. Lakini Qur'ani haijasema hivi, atiu Allah wa rasul, ndio imesema hivi, mtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na yoyote atakayefanya jambo la kuonesha kwamba lina taa ya Mwenyezi Mungu afuatwe, na yoyote atakayefanya jambo likionyesha kwamba hili lina khalifu taa ya Mwenyezi Mungu na mtume wake aachwe tu, aachwe tu. Lakini hatukuzoeshwa hivyo, hatukuzoeshwa hivyo. Sasa utamsikia mtu anasema watu fulani ni makafiri. Sio Shia tu wanaitwa makafiri. Sio Shia tu, watu hawa hawa, lakini sasa ndio wamebanwa na Shia, ndio wanasema Shia, lakini wanasema Shia si Waislamu ni makafiri. Maibadhi wanasema pia ni si Waislamu makafiri na lakini mkondo ni ule ule tunaozungumza, na watu wanakubali hivyo, wanakubali hivyo. Mimi nishamsikia mtu anasema kwamba sasa mimi nataka nitoe maelekezo, maanake makafiri sio Shia tu, hata maibadhi mnao Shia vile vile. Lakini sasa hawa Shia wamewashika. Kwa hivyo waona wapambane na mmoja mmoja. Lakini hii sio yoyote atakayekubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah amejivua na ukafiri. Hivi ndio tunavyoambiwa. Na yatakayomvua mambo sio maneno ya watu wengine. Utavuka Uislamu kwake atakapofanya mambo yeye mwenyewe, na sio kwamba akifanya yeye yatawakuta na wengine. Kwa hivyo ndugu zangu, tunasema tunasikitika sana. Haya mambo tunayoyazungumza Bilal Online TV sio kwamba tunayazungumza kwa furaha, tunayazungumza kwa huzuni kubwa, na mpaka wanachuoni wengine wamesema kwamba haya mambo basi yanyamazwe tu, yanyamazwe tu, yaekwe kunga, yasitajwe. Lakini sasa tumeona kutaja ni bora. Kwa nini? Kwa sababu kutaja ni bora, kwa sababu sasa hivi imekuwa haya mambo ile kunyamaza imekuwa sasa imepatikana bakora ya kuwapiga wale ambao wanaolingania jambo hili. Imekuwa bakora. Watu wamenyamaza, lakini imeshatengenezwa bakora sasa. Shia si wenzetu, nani si wenzetu, na wenzenu nani sasa? Wenzenu nani? Fulani bwana, mashia wanasema kwamba nini Omari sijui alikuwa msenge. Yani kuwa sasa inabidi tuyaseme kwa uchungu, si ya kuyasema. Lakini tukiyanyamaza yanazidi kuumiza ile umoja wetu. Wanayachukua yanakuwa ni sababu wao wa kupata nguvu kuvunja umoja. Nitatoa mfano ya hatari kwamba lazima tuseme na lazima tuelezane. Na wewe unaoelezwa, tumia akili yako. Tumia akili yako, usiwe kama debe. Ikiingizwa maji unapokea, yakiingizwa maji unapokea, ikiingizwa asali unapokea. Wewe unapokea tu. Hapana, usiwe hivyo bana, usiwe hivyo. Lazima uulize na lazima utafute ukweli, ndio utakaponufaika wewe. Sio akisema shekhe na mkala sawa sawa tu, shekhe wetu leo katuambia hivi, na unapeleka mbele uongo, sivyo? Kwa hivyo imetubidi lazim tuseme, imetubidi lazim tuzungumze. Tulizungumza YouTube yetu iliyopita na mashekhe, lakini sasa pia tunazungumza na watu wafuasi wa mashekhe, manake si wafuasi wa Mwenyezi Mungu na Mtume. Ili uwe mfuasi wa Mwenyezi Mungu na Mtume, lazima ukubali kitabu na lazima ukubali Ahlul Baiti kwamba ndio viongozi wako. Hapa wewe ndio utakuwa mfuasi wa Mtume, hapa ndio utakuwa mfuasi wa Qur'ani na Allah Subhanahu. Lakini kama wewe unaongozwa na kundi jingine na hili unaliacha, basi wewe si mfuasi wa Mtume wala si mfuasi wa Qur'ani. Wewe unafuata yule uliyemchagua mwenyewe, ambayo kinyume na Qur'ani na watu wa nyumba ya Mtume. Kwamba tumesema kwamba lazima imebidi turudi, imebidi lazima tuseme haya mambo. Kwa nini? Tutatoa mfano wa Musa na Harun. Musa alipoondoka kwenda kupokea amri za Allah, alimwachia watu wote, alimwachia Harun.
Kaambia Harun, kaa na hawa ndugu zetu, tukae nao na mimi ninakwenda, nikirudi tutatizama nimepewa nini, nimeambiwa nini. Sawa. Haruni akakaa na wale watu, akakaa na wale watu. Haikufika muda, watu wale wale waliokombolewa wakaamua, mmojawapo akaamua kufanya ndama wa kuchonga, akachonga ndama, akamwekea kwa ujanja wake, akamwekea na milio, akawa analialia. Lakini ni washaba, wengine washaba ni wa fedha, ni mnyama katengenezwa sanamu. Sasa baada ya kufanya hivi, huyu bwana anaitwa Samiriu akawaambia wale Waislamu wenzake, wale Wayahudi, akawaambia sasa bwana Musa huko alikokwenda Mungu kamwacha hapa hapa, Mungu ni huyu, akawaonesha ule ndama. Kwa hivyo tumwabuduni huyu, na hapo hataki rudi Musa, basi Mungu ndiyo huyu. Kwa sababu duniani kama vile anaosema Mwenyezi Mungu, wengi hawana akili. Ndani ya dunia watu wengi hawana akili. Mwenyezi Mungu tujalie tutoe katika kundi la waliokuwa hawana akili, utuweke ndani ya kundi la wenye akili. Allah akasema wengi, watu wengi hawana akili, wengi ni mafasiki, wengi ni waovu, wapinzani wengi. Hivi ndio kasema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haruna kuja kutahamaki tayari Salminio ashatengeneza kundi, na lile kundi wanaabudu ndama. Alipogundua tu akawashika pale pale, haiwezekani, lazima tumngojee kiongozi wetu, tunaabudu ndama. Haya mambo si ndio ushirikina wa hatari tuliokatazwa na Mungu, leo tuabudu. Basi ikawa sasa hapo kuna upinzani, kuna upinzani. Salmio tayari ameshachukua watu wanaabudu sanamu, na yule bwana naye ana watu ambao vile vile hawakubali lile, wakagawika sehemu mbili. Baada ya kugawika sehemu mbili, ikaonekana sasa tatizo lishakuwa kubwa, lishakuwa kubwa. Alivyotaka kutumia nguvu Harun, wale wanaoabudu sanamu ya ndama, na wao wakawa sasa wako tayari hata wampige wammalize, lakini washinde wao katika kuabudu ndama. Nani Harun akaona sasa hivi vitatokea vita hapa baina ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa kuwa vitatokea vita baina ya wenyewe, na pia hapa sasa tutagawika. Nikifanya maskara hapa, hawa nitawagawa, kutakuwa kuna kundi la Samiriu na kuna kundi langu mimi. Kwa hivyo nifanyeje? Kwa kutaka wasigawike, kwa kutaka wote wawe pamoja, ikabidi avumilie. Akavumilia wale wanaabudu sanamu, na wao waliokuwa wamemkubali Mwenyezi Mungu na Mtume Musa, na wao wakawa wanafanya subira. Sasa kilicho tunachojifunza hapo, Haruna alipoona atawagawa Bani Israeli, akaamua kutulia, akaamua kutulia, waendelee tu. Unaona sasa, mpaka alipokuja Musa ndio akamaliza mambo. Lakini yeye na alipokuja Musa akamwambia, Musa akamuuliza Harun, ndugu yangu, nimekuachia watu wanamjua Mungu, leo nakuja hapa tayari anaabudu sanamu la ng'ombe, vipi? Akamwambia, ndugu yangu, walikaribia mie kunipiga na kuniua, walikaribia kuniumiza kabisa kabisa watu hawa, na mimi nimevumilia hii hali kwa sababu sio kwamba sijui kwamba hii ni shirki, najua, lakini nimevumilia hii hali kwa sababu nisije nikawa sababu ya kuwagawa watu. Kwa hivyo kakubali Haruni ule ushirikina uendelee, lakini watu wasiwagawe. Sasa na sisi ilikuwa tukubali vile vile, lakini sasa ile taarifa kwamba sasa sisi tusiutii ushirikina, tumeutii ushirikina, hawa ambao tayari wako tayari kuharibu sasa wanatumia hii fursa, wanatumia hii fursa ya kutupambanisha ili tugawane. Sisi tunataka tusigawane, lakini fursa wanaoitumia hawa watu sasa wanaitumia kwamba kwa vyovyote lazima tugawane tu, lazima tugawike tu, au tukubali hawa waliosema kwamba wamemchagua mtume na watu wa nyumba ya mtume, tukubali kwamba hawa sasa wawe ni watu ambao watavuma duniani kwamba ni mafisadi, wabaya, hawafai, kwa maneno mpaka ya uongo. Haki haiangushwi na uongo bana, haijawahi kutokea. Mashehe msio waongo, na nyinyi matalmizi wa mashehe, angalieni, ulizeni basi, ulizeni, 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 fanyeni utafiti, muangalie, si wajinga nyinyi, mshasomeshwa.
Leo ikiwa itakubalika mashia wote ni makafiri, kesho tayari wataambiwa maibadhi wote makafiri, kesho kutwa tayari, kwa sababu huu ni mfumo wa kishetani ndio wanaoupalilia hawa mashekhe zetu. Huu ni mfumo wa kikafiri. Mayahudi na hawa wazungu na makafiri hawa kubwa kubwa, hawa ndio wanatoa pesa lifanyikane hili. Kwa hivyo sisi tunasema ni kwamba hatuna budi, imetubidi lazima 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 tuseme yaliyojiri, ambao wengine wanaona kwamba walifikiria kusema kwenye mabasi yanyamazwa, lakini hayanyamaziki kwa sababu yakinyamazwa ndio yanazidi kutugawa. Kwa hivyo lazima tuwaeleze, na wala hatusemi kwa fahari, hatusemi kwa fahari wala hatufurahi. Sio kwamba tunasema hivi tuna furaha, hapana, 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 hatusemi kwa furaha. Tunasema kwa uchungu mkubwa uliomo ndani ya nyoyo zetu. Tunasema kwa sababu ni kunusuru dini. Hatuna njia nyingine. Lau kama tungekuwa tuna njia nyingine, tungeipita hiyo njia hapa tukanyamaza. Lakini sasa inatumika hii kama ndio bakora. Mashia makafiri, mashia wamefanya hivi. Yale yaliyofanywa mazito mazito hawayataji. Mtume kasema nimekuachieni kitabu na nimekuachieni watu wa nyumba yangu. Watu wa nyumba ya Mtume wameuliwa wote takribani. Wale aliowataja Mtume wale mwanzoni kwamba hawa ndio bismillah ni hawa, bismillah ni hawa, na kuachieni kitabu na watu wa nyumba yangu, na wa kwanza ni hawa, fungu la kwanza ni hawa, likiongozwa na Ali, likiongozwa na Hassan, likiongozwa na Hussein. Mwenyezi Mungu kapanga hivyo. Kwa hivyo likaanza kusulubiwa lile kundi la kwanza. La kwanza. Na wala hatusemi hivi kwa furaha, ni mambo yenye kutia uchungu sana, ni mambo yenye kutia. Mimi nashangaa mashekhe wanazungumza mambo haya huku wanacheka, wanaranda wakicheka, wao wanacheka na wafuasi wao wanacheka, lakini haya mambo sio mambo ya kuzungumza mtu huku anacheka. Haya ni mambo ya kuwazungumza watu wanalia, ya kuwaliza haya tena kuliko yote, kuliko yote. Unasemaje? Mwenyezi Mungu na Mtume, kiongozi wa kwanza aliotuchagulia ni Ali. Ali kauliwa, na hakuuliwa na Mayahudi, hakuuliwa na watu baki baki. Ni kama vile Isa bin Maryam waliomzunguka wakataka kumsulubu, sio watu wa pembeni, wale wale viongozi wake aliowachagua kwamba hao ndio wenzangu, ndio wamefanya hivyo. Leo Ali ndio alikuwa kiongozi wetu wa kwanza na hakukubali Ali. Yalipotokea mambo haya akasema nitasimama. Sasa utamsikia shekhe hakupigana wakati wa fulani, hakupigana wakati wa fulani, hakupigana wakati fulani, kaja kupigana huku na mwingine huyu watatu ndo kapigana naye. Hakupigana naye vipi? Kwani vita vinaambiwa vipigane moja kwa moja? Tumia kwanza mipango ya diplomasia, uzungumze, uende, uambie watu, wafahamishe. Kama haikufahamishwa, ili ya kuingia kwenye vita ni jambo la mwisho. Shekhe uliyesoma, unatarajiwa wewe kuongoza umma, unakuja kusema tena ndio anakosoa hivyo. Mbona Ali hakupigana wakati fulani? Mbona Ali sasa ndio aliridhia? Unataka kusema aliridhia? Aliridhia? Qur'ani inatuambia wama kana almu'minin wala mu'minatin idha kadha Allahu wa rasulahu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Hivi ndio inasema Qur'ani. Wama kana limu'minin, haiwi kwa Muislamu mwanamme, wala mu'minatin, wala Muislamu wa kike, idha kadha Allahu wa rasulahu amri, pindi Mwenyezi Mungu na mtume wake watakapoliamua jambo, ayakuna lahumul khiyaratu min amri, wao wawe na khiyari. Hakuna khiyari. Haya ndio maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa Muislamu mwanamme, Muislamu mwanamke, hakuna khiyari. Akishaamua Mwenyezi Mungu na mtume wake jambo, wakubali wote. Imekuwaje sasa? Imekuwaje? Mwenyezi Mungu na mtume wameuchagua ukoo wa mtume, mkoo wake wamechagua, sio mtume eti kamtaka Ali kwa sababu ndugu yake. Sio hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hata ingekuwa mbele Bilali, ingesema nimekuachieni Bilali. Tena Bilali kama ana familia yake na Bilali na familia yake ndio atakuwa kiongozi, ingesema hivyo. Lakini kataja watu wa nyumba yake, sio kawataja yeye kwa mapenzi, yani anampenda sana Ali basi kampitisha tu Ali kwa mapenzi yake. Wama yantiku anil hawa, hasemi kwa matamanio ya nafsi yake. In huwa illa wahyu yuha, anapelekewa wahi ndo anaamua.
Wama kana limuminin, haiwi kwa Muislamu wa kiume wala mu'minatin, wala wa kike, idha kadha Allahu wa rasulahu amri, Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapoamua jambo, ayakuna lahumul khiyaratu, wao wawe na khiyari, hili tunafanya, hili tunaacha. Haikuwa hivyo, haiwi hivyo, anasema Mwenyezi Mungu kwa Muislamu wa kike wala wa kiume wala wa kike, haiwi hivyo. Leo kaamua Mwenyezi Mungu na mtume, kampitisha Ali, kampitisha Hassan, kampitisha Hussein, kawapitisha nyumba, na halafu pakasema vile vile, taraktu fikum thaqalain, nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele, kitabu na watu wa nyumba ya mtume. Hivi ndio tulivyoachiwa. Haitakiwi, haikutakiwa, na wote maswahaba wanajua hili. Hii aya naijua mimi. Naijua mimi, sina mbele sina nyuma, kwamba haitakiwi, haiwi kwa Muislamu wa kike wala wa kiume eti Mwenyezi Mungu na mtume wake waamue halafu yeye awe na khiari. Haikuwa na khiari hapa, ilivunjwa aya hii, ilivunjwa. Ilikuwa wote wakubali kama walivyomwambia mtume tumekubali, basi hata mtume akiwa hayupo ilikuwa wakubali. Lakini kwa bahati mbaya, na si ajabu, si ajabu, maanake usije ukapata tabu ukaona kwamba si ajabu bwana. Hawa ni binadamu, wala hawakulindwa na makosa. Mambo haya angefanya Ali tungeona ajabu. Mambo haya angefanya Hussein, Hassan, Fatima tungeona ajabu, kwa sababu hawa tumetangaziwa kwamba hawa wamelindwa na makosa na Allah amewalinda na makosa ili waje wawe viongozi wa kuaminika. Lakini wote wengine walikuwa wana makosa. Na ukihadisiwa wengine utachekesha. Sayyidina Umar alikuwa na sanamu wake akitembea naye, kamchonga kamtengeneza kwa tende. Na akifika mahali mwenyewe anaweka anaabudu. Lakini hayo hakupitikana kwa nyumba ya mtu wa mtume. Lakini akaja akasilimu na Uislamu ukasogea kiasi fulani kupitia kwake. Haya ndio ya Mungu na wala si ajabu. Kwa hivyo kama alivyofanya hayo kuingia kwenye wema, na pia kama alikwenda kinyume na maelezo haya ya Mungu, haiwi kwa Muislamu wa kike, wa kiume wala wa kike. Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapoamua jambo, yeye awe na khiari. Hapa akajihiarisha. Ndio ubinadamu. Wewe usipate tabu sana. Ndio ubinadamu. Huyu ni binadamu tu. Anapatia, anafanya vizuri na anakosea. Sasa wewe ukaona kwamba sasa ni mwache, mbona unawaacha hawa watu wa nyumba ya mtume? Wametajwa na wamesimamishwa na hawa wote wakatii. Kwa hivyo tunachosema ndugu zangu, lazima tuwe pamoja. Na haya sisi tusingeyasema, lakini inakuwa sasa yanatumika kama bakora ya kuumiza umoja wetu. Kwa hivyo tunasema umoja ni bora, umoja ni bora. Bora tuseme hivi, lakini iwe sababu ya kupata umoja. Kwa hivyo tunasema hivi, YouTube yetu inasema hivi, na tutaendelea kidogo kidogo. Wiki iliyopita, YouTube yetu iliyopita tulizungumza sana na mashehe. Leo tunazungumza na wafuasi wa mashehe. Maana yake kuna mafuasi wa mashehe na walivyotengenezwa wawe wafuasi, na kuna wafuasi wa Mtume Muhammad. Wafuasi wa Mtume Muhammad ni wale waliokubali kufuata kitabu na kuongozwa na nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio wafuasi wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa wewe mwenzangu mimi, jiangalie, usikokotwe kama mzigo, usikokotwe kama mzigo bwana, usichukuliwe kama pakacha. Tumia akili yako pia, ukweli ndio huu. Na kama yuko shekhe mwingine yoyote anaona haya sio sawa, aseme. Aseme. Walipotoka waliharibu, iliwakuta bahati mbaya hawa watu, maswahaba iliwakuta bahati mbaya, na kwa bahati mbaya yao wao ndio sisi imetufikisha hapa sasa. Waislamu waliokubali Mwenyezi Mungu na mtume wake na watu wa nyumba ya mtume wanaitwa makafiri, na wale waliokuwa wamekataa aya hii, haiwi ayakuna lahumul khiyaratu min amrihim, haiwi wawe na hiari. Hakuna hiari bwana. Hii ndio inatufundisha Qur'ani. Kwa hivyo waliofuata hiari ndio wametufikisha hapa. Kwa hivyo na sisi tutaulizwa kwa yetu. Hatutaulizwa sisi juu ya Omari kafanya nini. Tunamalizia kuonesha kwamba haya mambo bwana si mambo ya ajabu. Mtume, kuna hadithi inasema, na waulizeni mashehe wenu, hii kweli si kweli? Waulizeni tena za namna hii zipo. Siku ya kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukisema hivi hatukusudie eti hawa tunaowataja ndio wanaoingia katika jambo hili. Hatukusudie hawa tunaowataja, inawezekana wengine, lakini katika fungu hili maswahaba, hadithi inazungumza maswahaba. Sasa tunaposema maswahaba usio kasema ina maana huyu bana anasema Omar ataingia motoni, Asmani ataingia motoni. Mimi sisemi hivyo wala siko huko. Nasema kwamba siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam ataona baadhi ya maswahaba zake wanapelekwa motoni. Nafikiri Mwenyezi Mungu ni mchezo. Mwenyezi Mungu hana sahaba. Mwenyezi Mungu hana baba wa Mtume. Mwenyezi Mungu hana ami wa Mtume. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha. Mwenye kufanya wema ni kwa ajili yake yeye mwenyewe, na atakayefanya ubaya khiari yake mwenyewe, atayakuta tu. Kwa hivyo sio ukasema kwamba huyu bwana unaona sasa huyu anakokwenda. Maana mimi sisemi hivyo, na izungumza hadithi. Mtume atawaona maswahaba zake wanapelekwa motoni, atapiga kelele, ya Allah, ashabi, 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 sahaba zangu, sahaba zangu, sahaba zangu. Atajibiwa, nyamaza bwana, wewe hujui, wewe hujui baada ya kuondoka nini walifanya haya hawa. Naona mambo haya Unaona mambo? Kwa hivyo wala hatusemi hivyo, mimi sisemi hivyo kusema kwamba labda namsema fulani au namsema fulani. Ukiwa wewe umefikiria hivyo, huu ni upumbavu na ujinga wako wewe mwenyewe. Mimi nasema ashabu, inawezekana hawa hawamo, wako wengine, mimi sijui, lakini ukweli ni huu. Mtume atasangaa, alafu ataambiwa kwamba bwana, hapana, wewe hujui ulivyoondoka hao walifanya nini. Hii ndio mwisho, siku ya Kiyama itakuwa hivi. Kwa hivyo na sisi tunachotakiwa, Allah Allah, tubadilike, tuingie katika maneno ya Mtume, tuingie katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Taraktu fikum thakalaini, hapa ndio atakapopatikana muumini wa Kiislamu. Sio muumini wa Kiislamu anakubalika, anakubali maneno ya Mtume, halafu wewe utuambie kwamba huyu hao makafiri. Ukafiri wewe una haki ya wewe una passport ya kumtia mtu kwenye ukafiri wewe. Kuna shekhe hapa anaweza kusema yeye kwa akili yake. Tena ukafiri wenyewe wasema huyu kafiri kwa sababu kamtukana Ali, kamtukana Ali, kwa sababu kamtukana Abubakar. Nani kakwambia wewe kwamba mwenye kumtukana Abubakar anakuwa kafiri? Hatuwajui sisi watu walimtukana Mungu, hatuwajui sisi watu waliomtukana Mtume, hatuwajui. Basi kama tunataka angalau basi, angalau hao waliomtukana Mwenyezi Mungu na mtume wake. Taifu walimpiga mtume kwa mawe, wakamfanyia ubaya, na wale viongozi wa Taifu walimtukana mtume na kila kitu. Na alivyokuja mtume akapelekewa sasa, akaambiwa sasa, ya Rasulullah, tuwafanye nini? Akasema nimewasamehe. Wewe huwezi kumsamehe mtu aliyemtukana Abubakari. Huwezi kumsamehe Muislamu mwenzako mkatengeneza umoja wenu kwa sababu eti kamtukana Abubakari. Mbona aliyomuua Ali wewe hukasiriki? Mbona aliyomuua Hassan hukasiriki? Mbona aliyomuua Hussein hukasiriki? Mbona aliyeua wale ambao Mwenyezi Mungu kasema hawa ndio watakuwa viongozi wenu na watakuongozeni hawa na kizazi chao hiki. Waliuliwa, mbona hukasiriki? Allahu Akbar. Ndugu zangu, leo tutafikia hapa na tunawaambia tutakuwa tunaelimishana kidogo kidogo, lakini la mwisho tunawaambia matalamidho, wale wanafunzi, wale wanaofuata mashehe, wachanue akili zao, wasiwe mabumbumbu, wasiambiwe wakawa kama sufuria, wasiambiwe kama debe likimkojo linaingia, mavi linaingia, ndizi zinaingia, kila usiwe hivyo. Uliza, na kama unataka kujua huu ndio ukweli, na kama yuko shekhe yoyote yoyote, na challenge, kama yuko shekhe yoyote kuanzia hapa Tanzania mwanzo wa dunia mpaka huko kokote, aseme kwamba haya hayapo, halafu aeleze yaliyokuwa yapo. Kwa haya ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah tuongoze sote inshallah.